It's your boy Juara Sambe, Sambe Online kwetu kama season Sachulo, Nabii wa Nzega, Nyaulosa. Nikizungumzia Nabii wa Nzega namaanisha Nabii wa Nzega kweli kweli. Eh bana, karibu tena katika kipindi chetu cha Dashboard. Unajua Dashboard ni kipindi ambacho kimekuwa ni pendwa sana na watu wengi wanakifuatilia na watu wengi wana comment, tunasoma comment zao. Eh bana, Sambe Media inakuja na vitu vingi sana tofauti. Leo kwenye dashboard yetu niko na naweza nikasema Slay Queen mmoja hivi ambaye ukimwangalia mashallah, Mungu amebless, Mungu ameweka vitu vyake pale namna fulani, lakini sio kesi sana. Tulichukua muda mwingi kukufuatilia na kukutafuta ili tuongee kwenye dashboard yetu. Watu walikuwa wanataka wajue. Niko na slay moja anajiita Twiga, kama unavyomwona jina linasadiki kuitwa Twiga. Ni kwa nini hasa uliamua kujiita Twiga?
Mimi mrefu, nina nyama, nimenyooka, siwezi kujiita ngili. Mimi ni twiga. Pili, twiga sio mkubwa juu wala chini mdogo. Twiga juu ka mwembamba, chini kidogo ana nyama.
Kama mjui Twiga, bwana, wewe umechukua advantage kubwa sana kutengeneza content ambazo za kuwasema wanaume wa Chunya. Hivi ni kwa nini hasa uliamua utengeneze content kama hii ambazo za kuwazungumzia sana vijana wa Chunya, mubaba wa Chunya, vitu kama namna hiyo, na ni vitu ambavyo vinatembea kwenye TikTok?
Hivi. Ndio maana hata TikTok yangu mara nyingi huwa naongelea sana habari za Chunya kwa sababu ni sehemu ambayo naifahamu na ninakaa pia.
Hapo hapo, okay. Tuzungumzie kwenye comment za wadau. Je, huwa unapitia comment za wadau wako? Unajua kuna comment zingine mbovu huwa zina kama kupalilia vidonda vya tumbo. Tuizungumzie hii.
Kwa upande wa comment, kila mtu anaandika kile ambacho anajisikia. Na mara nyingi mimi kwa sababu kwanza mimi nina majibu mabaya. Kwa hiyo mfano nikiona comment inavuka mipaka yangu, mara nyingi huwa naifuta. Lakini comment ambayo kidogo naweza kujibizana nayo huwa naijibu, tena naijibu kwa video, lazima niongelee. Yaani comment yote mbaya lazima niijibu.
Sawa. Tuzungumzie biashara. Wewe unafanya biashara hipi hasa?
Mimi nafanya biashara ya nguo, nina duka liko Itumbi.
Okay.
Lakini dukani kwangu mimi naweka mtu.
Sawa. Biashara. Na muda mwingi tunakuona uko TikTok sana. Unapataje muda wa kufanya kazi wakati muda mwingi uko TikTok?
Na mara nyingi nakuwa napenda sana TikTok kwa sababu mimi napenda sana mitandao. Ndio maana mara nyingi nakuwa sana niko TikTok.
Sawa. Mabinti siku hizi kudanga misibani imekuwa ni kama fashion. Tuliona hii comment kwenye peji yako, ulisema mabinti saizi kudanga misibani hawaoni shida. Mtu izungumzie inalo, tunaliwekaje sawa?
Kwanza unafahamu kwamba misibani ni sehemu ambayo tunakutana na kila aina ya watu. Yaani watu wa hadhi zote wanakuwepo misibani, tofauti na tuseme kwenye maharusi, labda kwenye shughuli zingine. Misibani unakutana na matajiri, walalahoi, kapuku, choka mbaya. Sasa nikiongelea kuhusu kudanga misibani, hata nyie mkifuatilia mara moja, mara nyingi wadada wengi msibani hawaendi kuzika au hawaendi kujishughulisha na shughuli yoyote ya msibani. Unakuta mdada kapendeza, kavaa baibui lake limesimama, yuko zake anasubiri gari lije, ajiegeshe pembeni aonekane. Huo ni udangaji.
Kumbe
Misibani wadada wanadanga sana.
ala, Sawa. Kwenye mahusiano.
Pesa.
Kwa nini pesa?
Pesa ni solution ya kila kitu.
Sawa. Sio utu, tuzungumzie hapo na penyewe.
Mtu anaweza akawa na utu, lakini asiwe na pesa. Sasa mimi utu wake hautonisaidia chochote.
Sawa, nakupata sana. Wewe ni kipi hasa ukionyeshwa na mwanaume unahisi unapendwa? Kipi hasa?
Yaani mimi mwanaume akinipa kila ninachotaka, akinihudumia, akinipa pesa, mimi napendwa. Kupewa pesa ni kupendwa.
Sawa, nakupata. Mfiche sana mtu anayekupa pesa, maana wachawi ni wengi sana. Tuizungumzie hii nenyewe, hii inaenda. Mfiche sana mtu ambaye anakupa pesa, maana wachawi ni wengi sana. Tuizungumzie.
Yeah, unajua kama una mtu ambaye anakusaidia kwenye maisha yako, yani kwenye vipengele vingi huwa anasimama na wewe. Yaani hata tuseme tu tuongelee mara nyingi sisi wadada. Wale wanaume ambao unajua kwamba wewe huyo ni msaada wako mkubwa. Sio vizuri hata yani kuwaonyesha marafiki zako, sijui watambulishe tambulishe watu, sijui huyu shemeji yenu, sio vizuri. Yaani mara nyingi mtu ambaye yani penye riziki hapakosi fitina.
Sawa, niko na Twiga kwenye dashboard ya Sambe Media. Bwana, kama unavyomsikia majibu yake yananyoka. Kuna siku rafiki yako ataenda kwa mpenzi wako akiwa peke yake. Hivi inawezekana rafiki yako siku moja akaenda kwa mpenzi wako akiwa peke yake? Hivi kitu tuizungumzie, hii imekaaje? Why aende peke yake?
Yaani mpenzi wako ataenda kwa mpenzi wake. Atakugeuka. Sasa kama anaona mimi napata vitu, yeye hapati. Wanaume wana macho ya matamanio. Kamtamani, unadhani atamkatalia? Ipo siku atakugeuka. Yaani wewe best yako ipo siku ataenda kwa mpenzi wako peke yake na hutojua.
Sawa. Oh, sawa. Unajua kwenye mahusiano huwa tuna kauli nyingi sana za kuambiana. Wewe ni kauli ipi hasa ukisikia kwa mpenzi wako, mubaba, mukaka, tunaweza kusema hivyo. Ni kauli ipi hasa ambayo ukisikia kwa mwanaume akikwambia sasa hivi huwezi ukaiamini kabisa ukasema bwana hapo unanipiga? Ni kauli ipi hasa?
Twiga, nitakuoa. Nitamwacha mke wangu nikuoe. Hiyo ni uongo bana. Hiyo ni scam. Usiniambie hivyo.
Kwa hiyo unahisi hapo ni uongo amekupiga?
Huo ni uongo. Utamwachaje mkeo? Ile ni familia yako, eti unioe mimi?
Sawa. Sawa. Na niliona kwenye peji yako ya TikTok uliandika kuna video moja, alafu after hapo akiwa kwa mke wake atakucrush sana, lakini akitoka hapo atakupigia simu, "Hey baby, nikutumie hela, nikutumie shilingi ngapi, sina nani, nilikuwa nani." Hemu ielezee hii. Nashindwa kuelezea. Nadhani wewe ndio unaweza kuelezea vizuri. Tuambie ilikuwaje hasa, ulilenga nini pale?
Yaani wababa wengi. Sasa unajua mubaba ni mwanaume wa mtu. Unakuta anamwambia mke wake, yani mimi siwezi nikadili na mtu fulani. Yaani yule kaja kwanza tuseme Chunya, tuongele Chunya. Yaani kaja huyu kudanga Chunya, yaani huyo ni mdangaji. Lakini nyuma ya mgongo wa mkewe, he will knows kwamba wewe ndo unayempozaga stress. Na akitoka hapo anaanza kukutafuta, vipi mama, uko wapi? Nikuletee pesa. Yaani kwa mke wake anajifanya kama wewe ndo toxic, lakini kwako ni malaika tena mkuu Gabriel.
Sawa. Sawa. Wewe sasa, Ili mwanaume aitwe mwanaume, unaangalia vigezo vipi hasa asimame stand up?
Cha kwanza kabisa, awe na pesa. Pesa ni kila kitu. Mwanaume lazima uwe na hela. Yaani hata ukiangalia ni mwanaume mwenye nguvu ni yule mwenye pesa. Yaani unaweza ukawa umemzidi mtu umri, lakini kutokana na kipato chake wewe bado ukawa chini.
Unajua katika maisha tuna situation ambazo tumeshazipitia ngumu, changamoto. Wewe ni situation hipi au tukio lipi ambalo ulishe kulifanya ukasema bwana, mimi ni mafia kwenye tukio hili, ambalo ukikaa peke yako unaweza ukalitafakari ukasema hili tukio kweli nilipiga moyo nikalifanya la kinyama.
Yeah.
Ni tukio lipi hasa?
To be honest, mimi kuna kipindi mimi nilikuwa na mahusiano ambayo yani nilikuwa nikisema hivi lazima kiwe. Nataka kitu fulani lazima kiwe. Na kuna tukio moja nililipiga, nakumbuka. Mubaba alikuja nyumbani hivi jioni katulia, nikajihamishia milioni 3, nikamsingizia mke wake.
Na akushtuka ulivyojihamishia?
Hata akishtuka hiyo ni juu yake. Ila mimi nilijihamishia milioni 3, nikakausha kimya kwa sababu alikuwa na kipato. Kwa hiyo hata ile pesa haikuwa big issue. Nilivyojihamishia nikafuta miamala, nikafuta kwenye recent delete, nikafuta kila kitu. Alivyokuja kuniuliza nikamwambia mimi last time niliona message za jina la mke wako na labda ulivyoenda nyumbani alizifuta. Kwa kesi nikaihamishia kule. Yeah.
Sawa. Bwana, kama ndo kwanza huko kwenye dashboard yetu ya Sambe Media, hujachelewa. Mimi nakwambia siku zote Sambe Media na vitu vingi sana viko classic, vitu vinawaka. Tuzungumzie kitu kingine tena, Twiga. Siku hizi wadada kuweka madao kwenye mitandao, fashion imekuwa ni kama mtu ameenda kubonding nywele, kusetting, kuweka mambo fulani kichwani. Tuliona kuna posti moja uliposti, ulisema mimi kudeti na mwanaume ambaye hana fedha, yani kama pepo, ulikemea kabisa, pepo toka toka. Tuambie hapo wewe ni shingapi? Tuliona ile comment ambayo ilikuwa kama ulio crush sana wanaume ambao hawana fedha. Tuambie wewe, kudeti na wewe mama ni shingapi?
Yaani nikwambie kitu. Hiyo masuala ya kuweka dau yanatokanaje? Unajua sisi hakuna mtu ambaye hajawahi pitia mapenzi ambayo aliumizwa before. Na kuna watu wengine hawana imani kabisa kwenye mapenzi yetu kusema real love, yani mapenzi ya kweli. Kwa hiyo kama utanitaka mimi, yani sizungumzii kama ndo na hiyo nini, no, mimi nina mahusiano. Lakini kama mtu akija hivi amna amna kwenye usiri wangu, lazima ujimwage. Sio pesa ndogo. Siwezi nikajisumbua kwa yani nikamchiti mtu ambaye ananipa vikubwa kwa wewe kwa chako cha kawaida afu nikutajie eti dau dogo. Hiyo uongo. Sometimes yani kuna muda, sio kila muda, lakini ikitokea ni dau kubwa.
Sawa. Una mtoto au bado bado sana? Tulizungumzie hili. Naona kama kidogo umri unaenda namna fulani hivi. Tuizungumzie hili.
Shida ni kwamba bado sijaamini kwenye niliko. Yaani ambapo nipo bado sijajiamini kuwa na mtoto. Nina mengi ya kukamilisha.
Siwezi shindana na wewe, huli mpaka uliwe. Hivi hii inakuwagaje? Hem, tuongee na hili kwanza, tulizungumzie hili.
Kwanza kuna wadada wapambanaji. Yaani ni yule mtu ambaye hata kama bila mwanaume anajua hapa maisha yanaenda. Na kuna yule ambaye yeye bila kuitwa sehemu fulani njoo tukutane, yani yeye msingi simu mpaka akutane na mtu ndo mambo yake yaende. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Nyingi sana. Yeah.
Okay. Wanasema uongo na yenyewe ni dawa.
Sana.
Na uongo ni tiba wakati mwingine kwenye mambo fulani. Tuzungumzie wewe, toka uanze kuwa muongo kwa wanaume, umebadilisha maisha yako kwa kiasi kipi hasa?
Tangu niwe muongo. Hatudanganyi sana. Si unakuta kuna muda mwingine mtu anakuhitaji, anakushadadia kwenye simu, unampiga hata kauongo kamoja, unachukua hela, japo hela yenyewe sio ya maana, lakini tu ili mradi tu umechukua.
Kwa hiyo uongo unasaidia.
Uongo unasaidia. Sio kila mtu ajue ukweli. Ukweli utamsaidia nini yeye?
Hivi kati ya kuingia guest na kutoka guest, kipi hasa huwa kigumu pale?
Kutoka.
Ni kwa nini hasa huwa?
Yaani mfano unaweza kuingia guest pale nje kusiwe na mtu yeyote. Na ukaingia guest, yani kusiwe na, yani unaingia una amani zako. Lakini kwenye kutoka sasa, haya mfano ndo unakuta unatoka pale nje pamejazana watu. Unajua kila msala, mfano msala, unaweza ukaingia sehemu ukapanga kitu chako kukifanya vizuri, lakini matokeo ya kile kitu kikaja kukuzuru.
Nakupata. Unasali?
Ndio.
Ni zebu lipi hasa?
Mimi Muislamu.
Hivi unahisi ni kitu kipi hasa kimekufanya uwe karibu na Mungu?
Matatizo yangu na changamoto zangu, na hata kwenye upataji wangu wa riziki.
Ya bana, ni matatizo wakati mwingine yanatufanya tuwe karibu na Mungu. Ya bana, kuna swali ambalo nataka nikuulize hapa. Hivi kwenye mahusiano tunakuwa tuna mitafaruku ya hapa na pale, migongano. End of day migongano ikizidi sana kuna namna fulani hivi. Ni dalili zipi hasa mtu akitaka kukuacha au kuachwa au kuchokwa zinaonekana, unaziona? Tuliongelee.
Kwanza unakuta kwenye mawasiliano sio kama mwanzo, yanapungua. Mtu unampigia simu apokei, hakurudii. Yaani unamtafuta yeye kama mwanzo.
Sawa. Tumeona kwenye peji yako ya TikTok, tumeona kama unawakanda sana wanaume wa Chunya. Wewe unahisi hizi contact zako ziko sahihi kufanya hiki kitu ambacho unachokifanya kwa wanaume wa Chunya?
Yeah, kwangu ni sahihi. Kwa sababu ninavyoongelea mfano mtu, mfano nikimsifia mtu, nikisema mkaka wa Chunya, kwanza ni mtu ambaye anajali sana. Pili, ni mtu ambaye yani milioni kwake 100.
Okay.
Yani kukupa pesa sio shida zake. Siwezi. Alafu kingine, huyo huyo mtu ambaye mimi namsifia, kuna muda akikugeukia huwezi amini ni yule aliyokuwa anakupetipeti kwenye simu na kukutumia miamala mingi mingi. Yaani anaweza akakugeuka. Na hata testimony nyingi za DMs zangu za wadada. Yaani nina DMs zaidi ya 800. Watu wengi sana utasikia nimekutana na mkaka wa Chunya, alinipokea vizuri. Mwingine anakuambia alinikatia tiketi ya ndege nikaja Chunya, nilivyokuja Chunya alinitreat vizuri, mara nilivyoondoka ameniblock. Mtu mwingine, oh, nimekuja Chunya, sijui nimeishi na mtu baada ya kupata mimba hanitaki, ameniambia nirudi kwetu. Hivyo vitu huwezi ukavichekea. Yaani hata mimi fans zangu wengi ni wadada. Lazima mtu nimwambie ukweli, bwana ukija huku mara nyingi hata DMs nyingi utasikia nataka kuja Chunya, sijui sina experience, sijui nataka kuja Chunya kutafuta kazi. Unamwambia tu ukweli, uhalisia ulivyo. Chunya ni eneo la biashara, sio eneo la mapenzi. Yeah.
Eh bana, I'm here Sambe. I'm here Nabii Wanzega Sachulo Nyolosa. Niko Sambe Media, niko Sambe Studio. Eh bana, tulikuwa na mgeni wetu anaitwa Twiga.
Ni mwanamama fulani, mdada fulani amazing kama unavyomuona, you are so beautiful. Ukimwangalia kidogo lazima macho ya kutoke. Yani wewe lazima mwanaume lijali, lazima ukimwangalia mwenyewe Twiga hapa mashallah, Mwenyezi Mungu amebless vitu vyake, ameweka namna fulani hivi. Ni mtu ambaye amekuwa on trend sana, ukiangalia kwenye page yake ya TikTok hata Instagram pia tumeona anakimbiza, ana followers wa kutosha na contact zake zinatembea na watu wanamDM sana, na tukaona sio mbaya kama Sambe Media kwenye dashboard yetu tuwe naye tumsikilize. Mengi ameongea na umeyasikiliza, lakini nataka nikwambie kitu kimoja ambaye wewe unatufuatilia kwenye page yetu ya YouTube, hujachelewa. Sambe Studio tuna vitu vingi sana vya